Tembea na mama mtu wangu mimi namfanya kitu zaidi nilichokufanya wewe. Nikipenda napenda kweli, afu mimi napendaga mwanamke mmoja tu. Sipendi matatizo. Yaani hapa namaliza tatizo, yaani nakumaliza kweli. Sikia sasa.
Jafari! Unataka kufanya nini? Eh? Unataka kumuua huyu? Unataka kumuua? Basi niue mimi ulizike. Niue mimi Jafari ulizike.
Oh, sorry, mkanyage mwanangu, unachukuliaje poa? Oh, mkanyage mwanangu, anakutaje mwanamke?
Mimi huyu mwanangu. Mbona unakuwa uelewi? Kote kwa unazuru wangapi sasa?
Kaporojo, hivi una habari kwamba Di amehama?
Ah, huyo dogo kazingua ndio maana nimemhamisha, usishangae wala nini.
Unajua kahamia wapi sasa?
Sasa mimi mjumbe mpaka nijue alipohamia.
Kahamia kwa Daana. Hata hivyo vyombo vyake amehamisha, vipo kwa Daana, wanaishi wote.
Di ametoka huko amehamia kwa Dana.
Ndio wanaishi wote.
Sasa mbona hii dharau sasa? Tena dharau kubwa ujue. Afu ujue nyinyi kipindi anakuja nyinyi mlimdharau.
Utakuwa unazuru wangapi? Basi ili ulizike sasa niue. Niue, nipige mimi na logogo, niue. Jafari, niue, niue Jafari, niumize. Niumize tu ulizike.
Kwa hiyo inaonekana huyu mtu mimi nimekuleteni nyinyi, si ndio?
Umemletea nani? Umeletea ndugu zako, sio mimi.
Sasa huyu Dabonge kwani hajielewi au? Yeye ndo mkubwa wa familia, anijua nyinyi atakaa atachunga, mwisho wa siku yeye ndo anafanya hiki. Sasa anafundisha nini? Eh? Sasa natoka na kile kitoto kitampa nini kile?
Sasa kashaamua mwenyewe, si tufanyeje? Na kashalipanga tayari, hawezi mtu kulipangua.
Linatoka hili linaingia. Yaani hapa aibu juu aibu. Kwa hiyo ametoka huko amehamia.
Wewe mtoto, wewe ulikuwa unafanya nini hapa? Eh? Ulikuwa unafanya nini hapa? Wewe kila siku vitu vyangu vinapungua hapa, kumbe wewe ndo unakuja unanyata nyata unaniibia, si ndio? Sasa leo nimekunasa, sikuachi jino moja.
Hapana blaza, mimi
Tulia. Tulia hivyo hivyo. Yaani wewe leo ndo nimekukamata leo. Sitaki maelezo yote na wewe. Utanya
Wewe.
mtoto. Wewe.
We mtoto, wewe.
Hamna, sio kweli, sio kweli, sio kweli. So, sijafanya chochote, mimi nilimshika tu, nimemkuta alikuwa anataka kuiba hapa ndo nimemshika hapa.
Jojo umemfanya nini mtoto wako?
Sio kweli. Wewe wadogo.
Wewe mtoto, wewe mtoto, wewe.
Ha.
Unafanyaje? George, mtoto wako umemfanya nini?
Mimi sijamfanya chochote. Basi ngoja tuangalie usafiri hapo basi. Tumpeleke hata hospitali.
Mambo vipi dada yake? Yaani nilivyo tu kuona kwa mbali, yaani nikajiona kama vile nimekutana na malaika yani, jinsi ulivyotupia na jinsi ulivyopendeza yani. Yaani upo beauty yani. Yaani mtoto unang'aa yani. Ila sio mwongeaji sana. Unaitwa nani?
Naitwa Recho.
Una jina nzuri sana. Yaani jina lako na wewe mwenyewe yani mmeendana yani. Yaani ni msifu alikuzaa na alikuumba. Yaani amejua ni kuumba kitu yani. Ila kwa jina anaitwa Porojo. Ukija mtaani hapo ukiulizia Porojo tu yani umenikuta yani. Sawa, ila nilikuwa naombi moja kutoka kwako dadangu. Nilikuwa naomba namba yako ya simu ili mradi tuongee yani.
Namba ya simu?
Yeah. Yaani unajua mtu ukiwa mzuri unabarikiwa vitu vingi. Yaani mpaka namba yako yani umebarikiwa, ni namba ambayo imenyoka yani. Haina hata magumashi yani. Ila nitakucheki baadaye wewe. Unajua tupige story mbili tatu. Unajua nyinyi ndio mmekuja kuifurahisha hii dunia. Yaani huwaga sipendi sana nikimwona mtoto mzuri kama wewe nikamwacha hivi ila hivyo yani. Kwa baadaye basi nitakucheki au kuna mwisho wa kucheki?
Muda wote.
Sasa nani angalia usafiri?
Ngoja basi niangalie, nisubirini basi.
Fanya haraka.
Sawa, nisubirini.
Wewe. Wewe mtoto wewe. Aya, ni wewe, acha tu haki ya Mungu. Nimetoka nyumbani hapo, nimefika pa katikati kuna mtu namfahamu. Sasa nimemwona kuna dogo fulani hivi anazingwana naye. Yaani hata sielewi sasa huyu dogo hapa yani anaumwa, mtu wenyewe ametoka mara moja ameenda kufuata usafiri tumchukue tumpeleke hospitali. Kwa hiyo mimi nipo hapa nivumilie kidogo, sasa hivi nitafika hapo. Basi sawa, nafika hapo muda sio mrefu. Ah, sawa.
Hilo njia yake anapitaka. Mbona mpaka sasa hivi bado simuoni kupita? Mimi hapa nachelewesha muda mwingi. Yaani wewe vipi shangazi?
Fresh vipi kwema?
Kwema, nikuletea zawadi yako hii. Kuvile shangazi wangu pale nilikupendia kitu hiki kimoja tu.
Umeniletea zawadi? Mimi niziona. Umeniletea zawadi? Sasa hizi sio zile nguo za Nuru zilizotoka nazo.
Wewe, ongea nini?
Hamna. Aya, asante nashukuru eh. Kumbe unajua kuchagua wewe. Ah, wewe noma. Nakukubali.
Idi.
Haina shida basi twende nyumbani.
Kabla bado ya kuondoka huko na kushekia kidogo. Unajua mambo ya kusheki? Kusheki maana yake kucheza.
Ah, subiri kwanza. Tukifika huko ndio utaenda kunichezea, umesikia? Lakini sasa hivi tuende kwanza. Umeelewa?
Sawa.
Twende. Karibu. Wewe. Karibu. Hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana.
Hapa nipendeza.
Karibu.
Asante.
Ametoka mdogo wangu kidogo. Naona tumsubiri.
Sawa.
Ila sasa katika kumsubiri yale mambo yako yale ya kushekisheki ndio nayataka.
Ah, yale. Usijali. Wewe mshangazi wangu usijali.
Kumbe unajua kucheza jamani.
Action.
Vipi ndugu yetu, mbona sasa hivi mpaka sasa hivi wewe?
Allah. Sheila. Twende after shot eh.
Ah, tulieni kidogo.
Ndio. Okay, stand by.
Sema angalia kuingia kwako kutakuja kwa vaga vaga siku leo unaingia miziki ya jini, alafu jini na masharti usiku wa dakika za mwisho, siku ya mwisho unakuja kuumia baridi.
Masharti.
Mwanangu ungekuwa MC, ungekuwa mtalo kishenzi.
Mtalo.
Eh.
Wewe baba Halima mtalo. Wewe.
Twende after shot.
Ndio kausha sasa.
Mtalo. Twende action.
Sasa mwanangu ungekuwa MC, ungekuwa mtamu kishenzi yani. Kwa kitu hapa mwanangu atachana naye. Kabla hajapita ile chura hilo, ile chura. Nataka nipige kelele kwanza moja.
Okay.
Ndio.
Twende action.
Sure.
Unadhalilika. Waya. Oya oya oya. Waya. Kama kawaida yake huyo. Utafunzi. Okay, tayari. Shwa, action.
Baridi mwanangu, tuachane na hilo.
Haina haja ya change. Na hii ni uswazi. Kama umeibiwa, unaibiwa tena.
Dakika za mwisho wewe bwana unakuja kuuza mzigo mkubwa. Unakuja
Allah! Allah! Allah!
Unakuja kuuza mizigo mikubwa alafu mimi unakuja kunionyesha bonge kizigo.
Allah! Allah! Allah!
Sio unatafuta bosi alafu
Mama.
Ngoja kaza kaza.
Ndio.
Kula nduki na kula nduki yani nakuwa kama sanamu kama libo kama lo.
Allah! Allah! Allah!
Haya nitaachia watu. Kwa sababu si ndio hivyo. Nikipata hela nakula nduki nakuwa kama sanamu yani kama roboti yani alafu ile nganganga. Oh, ngoja uangalie mzigo alafu mwenyewe nafikiri ukiuona tu mazingira.
Allah! Allah! Allah!
We!
Unavyojisnap, unajua zile unatupia tip top.
Kwa akina
Usitaki kuniambia chochote. Yaani hapa toa mziki, toa hela, yani ndio tuelewane. Yaani la sivyo hapa tuelewane ujue.
Usilete michezo wa zone, usilete michezo.
Oh, mimi nakwambia atakuwa tuelewane ujue.
Action.
Kuna mtu kazingi?
Allah!
Kazingi.
Allah!
Hamna.
Allah!
Wewe ulivyoishi yani. Uko ushaipata ndugu yangu?
Sana muda mwingi, muda mwingi.
Yaani popalila nyingi. Anamwaga kuku mchele Una huyu bwana mimi nikiwa naongea ukiniambia sikiliza hivi unakuwa unanipoteza.
Yaani umevaa hivyo kofia vyako vya wanawake vako vya shilingi 6,000 sisi tunakula vyote.
Sina
Allah! Allah! Allah!
Hiyo michongo ya tamaa unajiongezaje sasa? Kiza sasa nikwambie. Mimi na bwana tumepiga mchongo, alafu mchongo umekamilika umekuwa rebi uka.
Allah! Allah! Allah!
Ambao haeleweki kabisa unataka
Na mzigo sio unataka mzigo wako kamili. Au wewe ulitakaje?
Yeah.
Safi. Zombi sitaji, yani zombi mdogo mdogo tunaishi na wewe. Mungu wangu samani.
Mama Halima apende kuongea sana, nishastukia.
Mama Halima
Ndio after shot.
After shot, action.
Nianze huyu mimi.
Anza mwanzo, anza mwanzo. Wewe hapo
Mimi.
Mwanzo mwisho.
Action.
Sasa wewe hapo kuna baya gani? Wewe tulitoa kazi. Ulipotoa kazi tunataka pesa yako. Au? Sasa subiri mzigo wako uje. Ya kwake yeye kawaida. Jamani mimi naumwa kichwa, sio siri. Yaani sielewi.
Mpe maneno, mpe maneno.
Tayari kaingia kwenye mfumo.
Wewe umetoa kazi umempa dalali au?
Hamna, yani kuna jinsi alafu kuna kichwa changu kishakoroge, kuna mawazo yangu tu nishakuja hapa sasa hivi.
Umeingia kwenye mfumo.
Hamna, sijaingia kwenye mimi sikosei kuongea, wewe unakosea.
Huko nyuma wewe uko hivyo. Mimi wewe ukosei. Sawa. Utasafiri sasa hivi.
Wewe hapo unapoona cha ajabu kitu gani? Yes, kafanya kazi yake na hela yako ulitaka si inapatikana.
Unakuja kutupigia kelele sasa hizi hapa, sisi tumepumzika
Mbele yangu. Ndio maana ukaambiwa tamba pande zako.
Zangu tambi.
Ndio maana ukaambiwa tamba pande zako, pande zangu.
Nani hapa? Wote tumekosea.
Tayari.
Nani?
Ndio.
Wote leo tumekosea.
Tayari.
Ndio.
Wote.
Sasa urithi unaanza kukamilika. Na warithisha afu mimi naacha kabisa.
Wewe itakuwa ulipoenda huko.
Kasoro Malima.
Umejifanya huyu anatuokota nyota. Anatuokota nyota.
Okay, stand by.
Stand by, stand by.
Action.
Ndio maana ukaambiwa tamba pande zako, tambe.
Pande zangu utambi.
Tawile, tawile.